Okay, ndani ya episode ya 8 tunaendelea kusonga mbele. Kitu inaitwa Roja. Hii ni idara ya Flavor himself, niite DJ Junior. Kama Tanzania ya burudani mamzuka ni kama yote hivi. Tunaendelea kubamba kama hivi eh. Tunaendelea kurindima nayo kitu ya maana. Inaendelea kuwa ni zito sasa, ni mtifu ndani ya ile eneo. Watu wanakusanywa kama vile, yani kama vile dagaa sokoni kwenye kichanja hivi. Kula vyuma kama kawa, mtu anashuhudia, mtu anadedi mbele yake pale pale. Walinzi ndio walikuwa wanapata kibarua kizito, maana walikuwa wanajitahidi kuendelea kuonekana kwamba wako kazini. Anasema niko hapa kukulinda Julius, usijali. Bana jamani, wekeni vichwa chini. Wanaambiwa vichwa chini, yani kama ulikuwa umekutwa huko na umevaa kabati unasonga nalo mbele hivyo hivyo. Kama ulikuwa umevaa pajama la Krismasi unasonga nalo hivyo hivyo. Kama ulikuwa kwenye night dress unasonga nalo hivyo hivyo. Babake walikusanya watu vyuma tu, walinzi walikuwa wanakutanishwa, hakuna kulemba eh? Chali walinzi wote wanaokuwa wanajivunga wana vihelele vya kusonga mbele kutaka kuwazuia watu. Bana watu ni miano tu, piga makelele maskini. Walikusanywa na walikuwa ni wengi sana. Ni moja kati ya result moja nzuri sana ambayo ilikuwa na watu kibao. Automatic ni sehemu nzuri sana lakini hii ndio hasara ya kwenda sehemu ambazo zinakuwa mbali kidogo na mji kwa sababu tayari hao Juba mpaka polisi waje na boti hapa. Bana bana, mzee anaanza kupata tabu. Songa mbele mshenzi mkono, niangalia nini hapa? Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Kila mmoja anaambiwa atulie hapo. Asilete ukazuzu, asilete ukame, amekaa hapo. Mungu wangu, ilikuwa balaa. Sogezwa wote. Wakakusanywa wote, kusanywa hapa. Watu walikuwa wameandaa si sherehe, mtu anasherehekea si miaka mingapi, weka hapo. Huyu jamaa anasema ana pesa nyingi, ana wazazi si nini, lakini bibie huyu hapa mwingine tuko naye. Tulimuona katika The Defender, alikuwa ndio yule mwanasheria alikuwa anataka mali za pamoja na bwana David, mali za Caballero, ndio mama mwizi humu ndani tuko naye. Ni hatari. Lola Tolentino yuko hapa na mme wake. Huyu jamaa anaambia unataka kufa eti. Watu wenye mishtuko ya moyo, wenye pressure zikaanza kupanda, mwenye chemba moyo ikaanza kupanda. We tulia hapo. Walikusanywa wote katika ukumbi huu ambao kulikuwa kuna shughuli leo hapa. Piga kwanza maulembo ulembo ya kwanza, kwankala kwankarakacha. Paa likashuka zima zima ile. Taa ya gharama hiyo babake ikashushwa pale. Bana, wadudu tu wanasikika wanalia. Chichi, huyu jamaa alikuwa mbali, yeye nadhani bado hajapata taarifa. Nimechoka. Nadhani unamjua eh.
Siya mismo nag-aayos ng
Ataenda kufix nadhani kwenye antena mwenyewe, naona network imekuwa mbaya. Si unajua mzee ameshakuwa mzoefu. Mzee hajakaa sawa kala chuma. Ehe, ili jambo linaanza kuwakuta mpaka huko katika nyumba za watu ambako wanaokaa sasa wafanyakazi. Kama mama ingia ndani, ingia ndani, naona kama kuna balaa hapa. Ehe, jamaa anamulika kuangalia kama kuna mtu huko. Ya. Yaani wanavamia nyumba zote zilizopo katika lile eneo kwa sababu kuna nyumba za wafanyakazi ambazo wanakaa na wenyewe inabidi wanyamazishwe. Wazunguka. Huyu jamaa aligundua kuna msala hapa. Akabeba chuma yake kwanza, akabeba mazaga mazaga kama yote. Wahuni wanaingia ndani. Mama nenda juu huko. Nenda juu ili nimsubirie anayejileta wa kwanza hapa nimpe mambo. Mama inabidi aende kukaa kule chumbani sasa. Wakati huo huyu jamaa akaenda kutulia kala pozi, mwamba mmoja anakuja, oya. Oya, oya, angalia upande huko na mimi upande huo huko. Kuna ngazi hapa. Aha. Mama nifate. Nifate mama, mama nifate. Wakati msako unaendelea, huyu jamaa anaona ngazi huku, mama akahifadhiwa kwenye kabati kwanza. Huyu jamaa bwana kamficha mama kwenye kabati naye akaingia kwenye kabati mpang. Bwana huyu jamaa anafika huku haoni mtu, anasema atakayekuja tu kufungua kabati hapa mimi na yeye. Twende kazi. Kitu limenoga, inaitwa Roja. Kaambia tulia mama. Usiogope jamaa, anakanyaga milango kapa. Balaa zito. Msako unaendelea kwenye kabati hapa. Subutu yake kufungua kabati tu hapa. Anaenda kufungua kabati mkwankala, mlango wa kwanza wa pili, dogo. Kabati gani ile?
Ano mo nalaman yan? Nung mga bata pa kami ni Liam tsaka ni Luna, dito kami nagtatago. Tara na.
Bana mama kumbe alikuwa
Baka kung ano nangyari sa kanya
nani anaweza kujua nini kimemkuta babu? Tulia hapa.
Usiende popote mama, kaa hapa, hapa ni sehemu salama.
Okay na, ika na.
Ina maana kumbe kulikuwa kuna sehemu ya kujihifadhi hapa. Ina maana kumbe kuna ile kabati ukilifungua hivi kuna chumba kwa cha kujificha, yani nyuma ile kabati. Kwa hiyo waliingia wakaenda wakajificha kule kwa nyuma. Kwa hiyo jamaa alifungua kabati akaona mtu. Kwa hiyo mama hapa yuko sehemu salama sana endapo asipotoka. Lakini akitoka tu hapa balaa linakuwepo. Kwa hiyo mama akaambiwa akae pale, ni sehemu salama. Ni sehemu ambapo alikuwa akicheza yeye pamoja na Luna na ni muda mrefu ile eneo lipo pale. Sasa upande wa pili huyu jamaa muindaji wa samaki na silaha zake naye anaendelea kutembea nazo zile silaha. Balaa zito. Oh no, anakuja kuchungulia hivi, anakutana na watu zaze nzile, yani wameshauawa. Hali ni mbi wanasema watu. Yani hali ni mbaya. Samonte anamuita mtu mmoja anaitwa Samonte. We Samonte. Samonte anaonekana kama vile amededi sijui. Ita Samonte wapi? Samonte haitiki. Tafuta Samonte, Samonte habari yako Samonte, Samonte. Samonte kupima hivi. Oho, Samonte katulia shit. Mambo ni mazito shit, kila anakoangalia pamewaka moto. Balaa sehemu yote ya kamera ile. Ameingia kwenye chumba cha kamera kuangalia hawa jamaa walichokifanya. Yani ile eneo zima wameshaua watu. Anaangalia manake hapa ndo anaweza kuona ile hoteli kwa ujumla. Akiangalia anasikia mlango uko kwa kala kachang. Sasa ikabidi ajifiche chini ya meza. Kwa nyuma huko. Aha. Asikilizia wanaokuja. Wanataka nini? Kuna maboksi yako hapa.
Sa akin?
Oya, kuna cable ziko hapa kibao. Jamaa akajificha.
May kailangan pa sabihin mo lang.
Kama unahitaji chochote wewe niambie, sawa?
Kopya.
Okay, changamka haya. Jamaa ndo kabaki huku sasa anaangalia kwenye kamera hapa ili kuangalia eneo zima. Kuna mtu yoyote ambaye amesalia? Kuna mtu yoyote amesalia hapa? Sasa pale anaangalia kupitia zile flati. Kuangalia kama kuna mtu yoyote alisalia hapa. Niangalia angalia vizuri hapa. Mara kashika hapo jamaa kashtuka. Jamaa anaendelea kukagua. Ina maana yuko hapa juu hapa, unaona? Mshikaji kashika hapo. Ni hatari babake, inaitwa Roja. Chuma linasonga mbele babake. Bwana mdogo kazinda. Nini hatima? Baki na mimi katika episode inayofuata. Yanayofuata ndio haya hapa. Funga vitambaa, kila mtu anafungwa macho. Fungwa, hakuna kuona kinachoendelea. Hata sijui ni kinachoendelea. Hajakaa sawa huku, ehe, wamekutana sasa.
Puntahan niyo sa beach na. Bilis.
Bwana changamke mkawafuatilia watu. Mama naye aliambiwa asitoke kule, katoka. Hawa washikaji wanaungana sasa.
Ang mama at papa ko.
Hapa kuna familia yangu ambaye ndio hivyo, babu yangu yuko huko ndani. Sasa hapa wote inabidi wapambane kwa ajili ya kuwaokoa ndugu zao ama familia zao. Lakini sasa kumbuka wao wenyewe hawaelewani, wana ugomvi. Hapo ndio shughuli inaanzia. Baki nami katika episode inayofuata, tunaendelea kusonga mbele. Picha mpya kabisa inaitwa Roja, idara ya Flavor himself. Katika episode ya 8 mimi nakuwa nimaliza.
Me like cuddle, let me take.